Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Mama Dangote. Mama Dangote, lakini vile vile mamake na Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa mwenyewe. Unaambiwa mamake na Mobetto akimuonaga Mama Dangote huwa anatamani kujificha. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Team Zari kwamba huyu ndo kiboko, yani ndo kiboko ya Mama Mobetto pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe. Watu nakwambia kipindi cha nyuma kuna Hamisa alikutwa kwenye nyumba ya Diamond, kwenye chumba cha Diamond. Mama Dangote alienda kule akamfulumisha kweli kweli, akampiga, akamnyang'anya mpaka wigi akatupa kule kwa sababu hataki na hapendi, alikuwa hataki amuone kwa mtoto wake Diamond Platnumz kwa sababu yani mwanamke ambaye alikuwa anampenda alikuwa ni Zari peke yake. Lakini sasa Hamisa ndo akawa amefanya juu chini ili kuweza kuwatenganisha wawili hao, Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini mama mtu ambaye ni Mama Dangote, yeye akawa anachukizwa kweli kweli na kitendo cha kumuona Hamisa anakuwa anaenda kwa Diamond, wakati mkwe ambaye alikuwa anampenda alikuwa ni Zari the Boss Lady. Kwa siku moja akawa amesikia habari za kwamba Hamisa bana yupo kwa Diamond, yupo chumbani kwake, akafunga safari kutoka Madale akaenda straight mpaka kwa Diamond, akamkuta kweli Hamisa, akamwamshia kipigo cha kufa raia, akampiga kweli kweli. Hamisa akaamua kukimbia, akakimbia nje kwa mama bado akawa anamkimbiza, akawa anamfukuzia tu yani nje, anamkimbiza, akamshika wigi. Bahati nzuri au pona pona ya Hamisa Mobetto, lile wigi likawa limetoka kichwani. Mama Dangote akaachiwa wigi, Hamisa akasepa zake akakimbia. Kwa hiyo mama ni mtu ambaye alikuwa hampendi Hamisa Mobetto. Hadi leo hii tunaona kabisa the way Hamisa anavyoishi na Mama Dangote, Hamisa anavyoishi na ile familia ya mwanaume ambaye amezaa naye Diamond Platnumz, jinsi walivyo. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, ni changamoto kubwa sana, ni kwa sababu ya Mama Dangote. Sasa hawa Team Zari wao wanafurahia sana wanapomwona Mama Dangote, wanamuona kama ndo mshindi, ndo kiboko ya Hamisa Mobetto, ndo kiboko ya Mama Mobetto pia. Kwa wakimwona hivi Mama Mobetto akimuona Hamisa, Hamisa akimuona Mama Dangote, basi huwa anatamani ajifiche, akimbie kabisa, kwa sababu ndio kabali yake, ndio kiboko yake. Huyu ndo final say. Akisema Diamond, mimi huyu mtoto simtambui, inakuwa hivyo. Kwamba Diamond, huyu mtoto mimi namtambua, naomba umchukue mara moja umweke nyumbani, inakuwa hivyo. Kwa sababu yeye ndo final say. Mama Dangote, Mama Dangoenga, Bi Sandra mwenyewe, tajiri kama tajiri, boss Mahela. Mama Dangote. Bwana, Team Zari wameposti picha Mama Dangote akiwa katika vazi safi kabisa katika mfungo wa mwezi Ramadhani. Mama ametokelezea, amependeza. Wanakuambia ukipata pesa unakuwa mdogo. Mama Dangote jinsi alivyokuwa siku za nyuma na sasa hivi jinsi alivyo, basi unaona tofauti mkubwa sana. Kipindi cha nyuma ndo alikuwa anaonekana ni mzee, lakini this time anaonekana ni mdogo kwa sababu anakula vizuri, pesa nayo, hana wasiwasi. Na by the way, sasa hivi pesa Mama Dangote ameshazizoea. Unajua zamani mtu kama ulikuwa na maisha ya dhiki halafu baadaye ukaja ukapata pesa ghafla, mili huwa inabadilika na nenepa. Mama Dangote na Diamond pia wanaishi kishua kabisa, yani hawana tena ile furaha ya pesa, yani zimeshawazoea pesa kwa sababu zipo tu kila siku wanazo. Ndio maana Mama Dangote hanenepi, yuko vile vile, ame remain constant, lakini pia Diamond amebaki vile vile kwa sababu pesa washazizoea, zipo, ni za kwetu. Wanachowaza wao ni kuendeleza kujitahidi kuwa na ile mwendelezo wa pesa uwepo, wala usije ukakata. Team Zari wameposti na kusema kwamba final say kiboko ya Gold Digger Pugi na mamake. Kiboko ya Gold Digger Pugi na mama yake hawana hamu naye, yani kaharibu mipango yao yote ya kumfilisi Diamond kwa kumkubambikia mtoto ili apate urithi pamoja na kina T, Nilani na NJ. Wamekesha kwa waganga lakini wapi? Huyu ndo kiboko yao, huyu ndo kiboko, semaji la mwisho Mama Dangote, bosi ya mboka. Kwamba huyu ndo final say, kiboko ya Gold Digger Pugi na mama yake. Hawana hamu kabisa, yani karibu mipango yao yote Ya kumfilisi Diamond kwa kumbambikia mtoto ambaye si wa kwake ili apate ulisi pamoja na kina T Nillan na Nasibu Junior. Wamekesha kwa mganga, lakini wapi? Mama Dangote naye pia akasimama imara, naye pia akaenda kwa mganga wake, akawa anazunguka kwa mganga wake kuweka mambo sawia kabisa. Huyo anaitwa The General Mama Dangote. Ni moto kiboko ya Hamisa Mobetto. Kwa hawa hapa wanaamini kwamba Diamond atakufa, ataacha mali, watalisi kina Tiffah, Nillan na Nasibu Junior. Kwa lakini Mama Dangote aliweza kutibua mipango ya Dylan kuingia kwenye familia ili aweze kupata urithi wa Diamond kwa sababu alikuwa amembambikia mtoto. Wao ndo wanasema hivyo, lakini tuendelee tu kuwa na subira kwa sababu Mungu ndo mwamuzi wa yote. Huenda siku moja kweli mnachokitaka mnachokiombea Diamond atangulie mbele za haki ili tuone mali watazigawaje, ikaja katokea au Diamond akabaki mpaka ikafikia mwisho wa siku watoto hawa ambao tunategemea ndo watakuja wamzike babao wakaja ndo wakazikwa na babao. Unajua yote yanawezekana. Mungu ndo mpangaji wa yote. Hatujui kesho yetu na hatujui nani atakayeanza nani atakayebaki. Lakini tunaaminigi kwamba ukiwa mkubwa wewe utatangulia, utawaacha watoto wako. Yaani lesi ukiwa ni mzazi unaamini kabisa mimi nitakuja nitakufa nitawaacha watoto wangu, kwa sababu unaamini labda nitazeeka, nitawahi kufa mapema, nitawaacha watoto wangu. Lakini Mungu pia huwa ndo anajua kwamba kesho yako wewe ipoje, nani atatangulia na nani atabaki. Mambo yanakuwa kama hivyo. Unasema kwamba huyu ndo jenerali mkuu. Unasema kwamba nimecheka kweli kweli. Commander in chief unasema kwamba Mama Dangote sio kwamba waganga wengi matapeli walijua wamepata mganga wa ukweli ambaye watafikisha kwenye nchi ya ahadi wachukue mali za Diamond, lakini this time unaona kabisa wanapita wakati mgumu sana. Matapeli wakubwa wa dunia wameumbuka wenyewe. Wasema the commander in chief Hamisa nightmare, yani kila kimwona huyu mama lazima akimbie kwenda kujificha. Ni woga tu. Mama Dangote huyu ndo kabali yao kweli kweli. Wasema waganga wengi walikula pesa zao wakiamini wataishinda hii battle, lakini wakasahau kuwa kuna mtu anaitwa Mama Dangote, kuna watu wanaitwa Mama Dangote Bisandra, kiboko ya wenye midomo midomo, ni hatari sana. Mama Dangote nakupa big up sana, wewe ulijua kutunyoshea kweli kweli. Ulijua kunyosha, ulijua kuninyoshea raia. Mungu ni mkubwa kuliko chochote hapa duniani. Mungu ni mwema pia kuliko chochote hapa duniani. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani wewe comment yako kwa mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujiakikisha kabisa unapata zote ama sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa more info zaidi. Ciao.